Napenda nikiri kuwa nimefurahi sana kufika hapa Naliendele kwa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Kama mtakavyokumbuka, nilipokuja Mtwara mara ya mwisho mwezi Machi 2017, moja ya ahadi nilizozitoa ilikuwa ni kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Hivyo basi nimefurahi sana kuona ahadi hiyo sasa imeanza kutekelezwa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Kaimu Mtendaji Mkuu wa TANROADS wameeleza vizuri kuhusu mradi huu pamoja na faida zake, ikiwemo kurahisisha usafiri na kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameeleza miradi mingine ya miundombinu iliyokamilika na ambayo inaendelea kutekelezwa katika mkoa huu. Hata hivyo, napenda kutumia fursa hii, ndugu zangu, kuwapongeza wanamtwara kwa kupata miradi hii yote. Jana wakati nikiweka jiwe la msingi mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mtwara, nilieleza dhamira ya serikali kufanya mkoa huu kuwa mkoa wa kimkakati na kitovu cha uchumi, hususani kwenye ukanda wa kusini. Ujenzi wa barabara hii ni miongoni mwa mikakati ya utekelezaji wa azma hiyo. Napenda kutumia fursa hii pia kuwapongeza wanamtwara na Watanzania kwa ujumla kwa kuwezesha utekelezaji wa miradi hii. Kama mlivyosikia, miradi inayotekelezwa kwa kutumia fedha za ndani ni pamoja na bandari ya Mtwara ambapo gharama zake ni bilioni 137, barabara hii yenye kilomita 50 ambapo gharama yake ni bilioni 89.59 na uwanja wa ndege shilingi bilioni 50.366. Fedha hizi ni fedha ambazo zimetolewa na serikali ambazo kimsingi zimetokana na kodi zetu. Nawapongeza Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo yao. Ndugu zangu, nimefurahi kuona kwamba mradi huu umeanza kutekelezwa. Napenda nikiri kwa dhati kabisa, sijafurahishwa sana na kasi ya utekelezaji wa mradi huu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mradi hauendi vizuri. Lakini nashukuru leo waziri ameniwahi kwamba baada ya agizo la jana pale amefuatilia hizo bilioni 50, bilioni 7 ambazo zinatakiwa kulipwa kama advance payment ya asilimia 15 kwa uwanja wa ndege, amesema zimeshafika leo. Kwa hiyo kandarasi wa kwenye uwanja wa ndege hatakuwa na sababu ya kuchelewesha kuanza kufanya kazi kwa nguvu zote, na afanye kazi usiku na mchana. Mkandarasi huyu wa hapa ambaye tangia mwaka jana anahangaika tu na kilomita 50, angepewa kilomita 200 naona angemaliza miaka 200. Lakini performance ya kandarasi huyu, mimi nataka nieleze, pamoja na kwamba amecheleweshewa certificate zake karibu 4 na umesema fedha nazo zimekuja bilioni 16, lakini rekodi ya kandarasi huyu sio nzuri. Data Company alifanya kazi ya kutoka kwenye barabara ya kutoka Same Mkumbara, alichelewa hivyo hivyo, na nilishangaa kwa nini mlimpa kazi hapa. Makandarasi ya ovyo ovyo ndiyo yanapewa kazi. Nataka niseme kwa uwazi, kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye ujenzi wa barabara na wafahamu makandarasi wote. Huyu kandarasi hakuperform kazi vizuri kwenye barabara ile, lakini kwa sababu mlitangaza tenda ameshinda, sasa ahakikishe hii barabara anaimaliza. Ninajua ananisikia. Contractor, if at all you are hearing me, make sure that you finish this job before you are finished. Kwa sababu hatuwezi tukatoa bilioni 80 na kitu. Amemaliza mradi kule kwa kusuasua kwa muda mrefu, kwa kuongezewa muda, Zile fedha alizozisevu kule angekuwa anazitumia hapa. Ameshalipwa bilioni 20, sawa anadai bilioni 16, lakini hela si zake. Sasa nikuombe contractor, make sure unafanya kazi usiku na mchana. Hatuwezi tukasubiri barabara tangu mwaka 2017, 2018 tunaenda mpaka 2019 watu hawajaona barabara. Unachimba chimba mashimo tu, kukilia hata umekilia iji kiasi gani? Tuta lenyewe umeweka 60%. Haiwezekani. Na niwaombe Wizara ya Ujenzi, makandarasi wenye rekodi mbaya msiwape kazi hata kama wameshinda tenda. Wakatafute kazi zingine, wakavue samaki mchanga, wakafanye nini, sio kazi za barabara. Wananchi hawa waliendele, wanataka barabara iishe. Uwezo ukasubiri barabara miaka mitatu, kilomita 50. Tanzania nzima barabara ambazo ni trunk road ni zaidi ya kilomita 35,000. Bado hujaweka regional roads, district roads, feeder roads. Sasa kama makandarasi wa namna hii unaweka kila siku yuko kwenye site, hapana. Sasa umesema zile certificate zake ambazo ndizo alikuwa anategemea mnamlipa iji leo au kesho. Sasa contractor uanze kufanya kazi usiku na mchana. Na kuja kwangu hapa, ninyi Wizara ya Ujenzi, wasimamizi pamoja na kandarasi, mumeingia kwenye 18 zangu. Nataka barabara iishe. Anaweza akapewa hizi hela mkamlipa, akaanza kufanya shughuli zingine. Na niwaombe Wizara ya Ujenzi, msimpe kazi yoyote nyingine contractor huyu mpaka amalize kwanza kazi hii. Najua Chief Executive unanisikia. Usimpe kazi yoyote hata kama ameshinda mpaka amalize kwanza kazi hii. Contractor unanisikia? Hizi hela ni za Watanzania, bilioni 80 na kitu. 80 na kitu zimewekwa hapa, barabara haiishi. Kwa hiyo Chief Executive wa TANROADS, waziri, katibu mkuu, Regional Manager wa TANROADS wa mkoa wa Mtwara, msimamieni usiku na mchana. Lakini na consultant ambaye amepewa kazi kumsimamia huyu contractor kwa niaba ya client, naye asimamiwe. Kama hawezi akaperform, hata consultant fukuzeni. Wasije Tanzania kufanya majaribio. Hapa ni mahali pa kazi. Na niwaombe makandarasi ambao mko registered katika nchi hii zaidi ya 8,500 katika nchi nzima, mubadilike. Na wizara muendelee kutumia sheria namba 17 ya mwaka 97 kwa kupitia bodi pia ya makandarasi. Wale makandarasi ambao hawaperform wafukuzwe. Mwenyekiti wa Engineering Registration Board, nafikiri Profesa Rema upo. Profesa Rema upo. Maconsultant kama hawa ni lazima muangalie vizuri. Consultant asiye perform vizuri, achaneni naye. Tanzania isiwe sehemu ya majaribio. Wananchi hao waliendele wanataka waone lami. Wako wengine wamezaliwa mpaka wafe waondoke bila kuona lami kwenye maeneo yao. Wanataka lami. Ati jamani, mnahitaji lami? Wangapi wanahitaji lami? Sasa ole wenu ninyi mnaosimamia kutengeneza lami. Tunataka lami. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, kaa tu baba, pamoja na kazi nzuri mnazofanya wizara, katika bajeti ya mwaka huu muhakikishe pia mnatangaza kilomita zingine 50 Kwenda mbele huko. Na mwaka kesho kutwa ule mnatangaza tena 50 au 100, ina depend na fedha tutakazokuwa nazo. Nataka barabara hili liwe lami. Tulianza na Trunk Road inayopitia Mingoyo kwenda Masasi. Wakati huo barabara hii ilikuwa regional road. Sasa barabara hii nayo ina hadhi. Tunapanua bandari ya Mtwara kwa kuweka bilioni 137. Tunataka meli ziwe zinatua pale, za mafuta ziwe zinatua hapo. Badala ya mafuta, meli ya mafuta inaweka nanga Dar es Salaam, halafu mafuta hayo yanasafirishwa kwa magari yaliyobeba mafuta kuja Mtwara kwa kupitia barabara, halafu mafuta yanauzwa kwa bei ya juu, wakati hapa tuna bandari. Ndio maana tuliamua bandari hapa ipanuliwe, hata meli zinazobeba mafuta ziwe zinatia nanga hapa, ili mafuta katika mikoa hii ya kusini iuzwe kwa bei ya chini. Lakini umeeleza pia kwamba barabara hii itatumika sasa kiungo kikubwa ndani ya Mtwara Development Corridor. Kwa hiyo watu wa Malawi watakuwa wanapita Mbamba Bay, wanapita wana connect mpaka Ruvuma Namtumbo, Tunduru, wanapita Masasi, wanateremsha hapa. Watu hapo watafanya business ya kutosha, na huo ndio namna ya kujenga uchumi. Niwaombe wananchi wa Mtwara, na hasa kwenye barabara hii ambako inajengwa, kwa sababu barabara itajengwa tu, mvua inyeshe, jua liwake, barabara itajengwa tu. Muanze sasa kutengeneza mazingira ya kuipatia uchumi na kutengeneza uchumi wenu kupitia barabara hii. Mwenye tikiti maji alime, mwenye kuku afuge, mwenye mahindi alime, mwenye korosho azalishe zaidi, ili uchumi wa kitaifa na uchumi wenu uweze kwenda pamoja. Nataka niwahakikishie nia ya kulitengeneza hili barabara mpaka likamilike, mpaka Masasi, lazima tuifanye, kwa sababu hiyo ni ahadi yangu, lakini ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi. Tumeahidi siku nyingi, sasa lazima tuifanye. Mtwara oye! Naliendele oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa, hakikisha hili barabara linaisha. Contractor, hakikisha unafanya kazi. Inawezekana mimi baada ya kutoka Wizara ya Ujenzi mumepata mawaziri ambao wanawaeleza maneno matamu matamu. Mimi matamu yalishaisha, yamebaki maneno makavu makavu, ndio nawaambia hivyo leo. Barabara iishe. Kwa hiyo contractor, fanya kazi usiku na mchana. Pili, swala la korosho tumelizungumza sana. Nimelizungumza jana katika mikutano yangu yote. Nia ya serikali ya kununua korosho ilikuwa ni moja tu, ya kuwakomboa wananchi. Walikuwa wanapewa bei ya shilingi 1500 kwa kilo. Waliopata bahati sana labda shilingi 2000 kwa kilo. Lakini Kangomba walikuwa wananunua mpaka 500 kwa kilo. Wengine 200 walinunua maua. Ndio maana tukasema lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi hawa. Ndio maana tukapanga bei ya shilingi 3300 ili wananchi wakulima wanyonge waweze kufaidika na korosho yao. Sasa huwezi serikali ikanunua korosho kwa kilo 3500 halafu ianze kulipia tena kodi kwenye halmashauri ambayo ilishindwa kununua korosho. Kwa hiyo hakuna ushuru wa halmashauri, hata senti 5 hampati. Lazima tufike mahali tuambizane ukweli tu. Mkitaka ushuru, msimamie vizuri zao la korosho kwa kuwapa bei nzuri wakulima, na ninyi mpate ushuru wenu. Siwezi nikakusanya hela kutoka mikoa mingine nije niwalipe halmashauri za huku ushuru.
Mkitaka ushuru, simamieni vizuri zao la korosho, muwalipe wananchi hawa bei nzuri, ili na ninyi mkusanye ushuru wenu. Siwezi nikawalipa mimi nije niwakusanyie ushuru, hilo msahau kabisa. Na waziri wa TAMISEMI yuko hapa, hakuna cha ushuru utakaokatwa kwenda kwenye halmashauri. Ninajua Tandahimba mmejiandaa kwa ajili ya ushuru, msahau. Nataka tuambizane ukweli ndugu zangu, hatuwezi tukafanya biashara za ajabu. Halmashauri mmeshindwa kusimamia zao la korosho, wananchi hawa masikini wakawa wanalanguliwa korosho zao, badala ya kupewa bei nzuri wanapewa mpaka 1500. Halmashauri mpo, mmeangalia tu, wananchi wananyanyaswa. Mpo, wakurugenzi wapo, wenye viti wapo, vyama vya ushirika vipo, bodi ya korosho ipo, wananchi hawa wananyanyaswa. Estimate ya bodi ya korosho ilikuwa ni shilingi 1500 kwa kilo, wakati wananchi hawa wamehangaika. Serikali kwa huruma ya wananchi, serikali inayosikiliza watu, tukasema hapana, hawa watu hamna kuonewa. Tukachukua fedha kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tukakopa ili tuje tulipe huku. Leo tukope tena zingine kuja kuwapa watu wa kwenye halmashauri? Hakuna tena. Bahati nzuri na mimi pia ni waziri wa TAMISEMI, nione mkurugenzi ananiomba hizo hela kama ataendelea kuwa mkurugenzi. Ndio ukweli, kama mpo hapa wakurugenzi, anayependa cheo chake aniombe hiyo hela ya sesi. Huyo ni mbunge, ndio maana amezungumzia anatafuta kura, na mimi nampongeza tu kwa kuomba kusema ukweli. Ni mbunge anafanya kazi yake vizuri, lakini wakurugenzi nimuone wakuja kuniomba hiyo hela. Utaombea kijijini huku ukiwa unalima. Mkitaka mkajipange vizuri sasa, kwenye msimu unaokuja mnunue korosho, mkusanye na ushuru wenu, lakini wananchi muwalipe hela nzuri. Lakini serikali ilipe kodi, iwalipie hao wananchi kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha korosho. Ninyi mkae pembeni mnasubiri ushuru. Hii dhuluma gani hiyo? Sisi tumekuja kuokoa wananchi, kwamba jamani, wananchi msiteseke. Tungeweza hawa wananchi tukawapa bei hiyo hiyo ya 1500, halafu tukawalipa hiyo ushuru. Tumesema hata ushuru ambao mngeukusanya tunawapa wananchi, halafu ninyi mnataka tena kutudai sisi. Mkawadai basi wananchi wanapopokea waje wawalipe, kama mtawaona hawa wananchi watakwenda kutoa hela. Hayo maushuru yote mliokuwa mnayakusanya tumewapa wananchi. Ndio maana tumetoa bei ya shilingi 3,300. Ni kweli soko la korosho lilikuwa limeshuka duniani, lakini soko la dunia haliwezi likashuka, tukawashusha wananchi pia. Sasa halmashauri mlitakiwa mshangilie kwamba serikali imewajali wananchi wenu. Inawezekana siku zinazokuja watazalisha zaidi korosho na mtakusanya hizo kodi zenu mnazozitaka. Najua mmenielewa. Kwa hiyo wananchi, hizo kodi mmeshakula ninyi, mwana msiwape halmashauri. Hata wakija kuwadai hapana. Ndio maana tulikuwa tunawalipa moja kwa moja. Tungelipia kwenye vyama vya ushirika msingezipata hizo 3,300. Wangewakata, wangewaambia za magunia, za pembejeo, za kufanya nini. Tunawajua wanavyowadhulumu wananchi. Swala la tatu, napenda nikipongeze sana kituo hiki cha utafiti Cha Naliendele kinafanya kazi nzuri sana. Kituo hiki cha utafiti ni cha siku nyingi. Ni lazima sasa Wizara ya Kilimo mkiimarishe hiki kituo na mkiongezee bajeti ya kutosha ili kiweze kufanya kazi nzuri ya utafiti. Kimesaidia sana katika utafiti wa korosho. Kaa tu, kaeni tu, kiimarishe hiki kituo. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi wa kituo hiki nawapongeza, endeleeni kuchapa kazi, serikali iko pamoja na ninyi. Nimeambiwa mnatengeneza utafiti pia wa kupata juisi kutoka kwenye makorosho na kadhalika. Endeleeni kufanya huo utafiti ili matokeo ya utafiti haya yaweze kusambazwa kwa wananchi. Kama ni divai ya korosho, itengenezwe divai ya korosho. Kama ni gongo ambayo ni special, itengenezeni iliyopimwa kwamba percentage ya alcohol ni kiasi fulani, kwa sababu hata hizi pombe kali zinazokuja nazo si ni gongo tu, lakini zimepimwa. Sasa mtengeneze gongo ya aina yake ambayo ni nzuri. Unajua tunavidharau sana vitu vyetu, lakini ambayo percentage yake inajulikana na kupitishwa kwenye vipimo vyote vya maabara. Ile anayetaka kulewa kwa dakika 2 analewa kwa dakika 2. Naliendele oye! Ndugu zangu wananchi wa Naliendele na wa Mtwara, serikali ninayoiongoza iko pamoja na